Mapambazuko ni nini? Mapambazuko huonekana lini? Asubuhi, si ni asubuhi? Mapambazuko ni wakati asubuhi jua linachomoza, si ndio? Mapambazuko ya machweo, machweo ni nini? Si ni jioni? Ni jioni. Sasa hapo tunasema mapambazuko ya machweo, tunasema kuwa ni kupata bahati au uzuri wakati uko katika kustaafu. Machweo si ni kama umeenda machweo umestaafu, si ndio? Kwa hivyo tunazungumzia kuhusu machweo. Wakati wazee hao wawili ambao wamestaafu, Makutwa na Makucha, si wote wako kazi, si ni wazee sasa. Lakini hata kama waziri alikuwa waziri Makutwa, naye nani aliachishwa kazi? Makucha, si ndio? Wote ni wazee. Si katika hali huwa tunasema kama uko mzee na ufanyi kazi, uko katika hali yako ya nini? Ya machweo, si ndio? Kwa hivyo hapa tunaambiwa mapambazuko ya machweo, tunaambiwa sasa kuna machweo, mapambazuko ya machweo ni machweo yameanza kuwa mazuri. Yaani umeanza kupata bahati yako au kufarijika katika machweo yake, yaani uzeeni. Yaani uko mzee lakini sasa ndio umefanya nini? Ndio sasa maisha yanakuendea nini? Vizuri. Kwa hivyo sasa pale unachagua vile maisha yanaendelea vizuri katika machweo, au unaangalia kama ni mapambazuko ya machweo, hata si mapambazuko, ni mwanzo wa uzee wao, si ndio? Mwanzo pia wa uzee wao ina maana hiyo pia. Uzeeni sasa ndio umeanza, mwanzo wa uzee wao ni mambo gani wamefanya, si ndio? Mwanzo wa uzee wao ni nini kinaendelea kizuri. Na pia unaweza angalia katika ule mwanzo wa uzee wao ni mambo gani ambayo yanakuwa mabaya kwao, si ndio? Yote mazuri mabaya unaangalia, lakini ni mwanzo wa uzee wao. Umeelewa? Sasa ukiangalia hoja ya kwanza, Mzee Makutwa alijipatia jina bandia la Mzee Mamboleo kuficha ukabeni. Yaani hapa ni uzee wake, si ni imeanza. Sasa jambo la kwanza lile anafanya, anaanza sasa anajipea nini? Jina bandia. Anajiita nani? Mzee Mamboleo. Ndio sasa aanze sasa kutumia vijana vibaya katika mgodi. Kwa sababu watu wakija katika mgodi unapaswa kuwalipa. Ukipata kito kizuri unamlipa pesa zinatosha hivyo, si ndio? Lakini wale ambao wanatafuta vito huku kwetu kunao, upande gani kuna hivyo vito? Kuna wale wakati fulani tulikuwa tunaambiwa watu wamefariki. Sehemu hizi za Nyanza ama ni wapi? Hakuna mgodi. Migodi yote iko Afrika Kusini. Kwa sababu Afrika Kusini kuna ile ya dhahabu, si ndio? Sasa lakini yeye anatumia jina hili ili kuficha uovu wake. Juliet. Makutwa aliharibu mapambazuko ya umati wa watoto ambao wangekuwa shuleni au hata vyuo vikuu wakijitayarishia kuishi maisha mema katika machweo. Kwa hivyo anaharibu hawa vijana kwa kuwapeleka kufanya kazi katika mgodi bila ruhusa ya kutoka nje ya mgodi, si ndio? Tumeambiwa mgodi umewekwa ua la nini? La umeme, si tumeambiwa? Mzee Makucha alipewa hundi ya pesa na tajiri wa maendeleo kwa vijana, hivyo alikuwa amepata mapambazuko mapya maishani, yaani alikuwa amepata matumaini mapya. Wakati alipewa ile hundi ya pesa, si maisha yake yatabadilika? Pia yeye alisema, soma hapo, pia yeye alisema amebahatika. Soma sehemu hiyo, kurasa 24.
Mzee Makucha alimshukuru sana tajiri yule huku akisema, "Kwa kweli Asia inatumaini nikifikiria kuwa jua hutua asubuhi. Mimi nimekuwa na tumaini katika aushi yangu yote, ingawa nimekumbwa na masaibu ya maisha yangu. Hundi hii imenipa tumaini la mapambazuko mapya maishani. Nahisi kwamba jua la asubuhi limeniangazia miale ya matumaini mapya, hata kama machweo yangu ni magumu."
Si unaona amepata matumaini mapya. Kutokana kupewa na ile hundi ya pesa na tajiri wa maendeleo ya vijana, alikuwa sasa amepata mapambazuko mapya maishani mwake katika macho, yani amepata matumaini mapya. Pia ukurasa 23, machweo ya Mzee Makutwa, yani uzee wake, hayakupambazuka, kwani magharibi yake ilimkuta akigaragara kwenye sakafu baridi huku akisubiri kufunguliwa nini? Mashtaka. Kurasa huu wa 23. Pia Mzee Makucha Alimwambia Makutwa kuwa alistaladhi katika machweo ambayo sasa ni mapambazuko kwake. Yaani alimwambia Makutwa, Makucha alimwambia Makutwa kuwa yale machweo yake yamepambazuka, si ndio? Kwa sababu inaonekana sasa ndio mambo yake yanamwendea vizuri, kwa sababu ana gari anatembea nalo, si ndio? Na kila wakati anamuona maisha yake yanamwendea vizuri, hata vile jinsi alikuwa. Huo ni ukurasa wa 18, tusomee hapo
Makutwa.
ukurasa haya ya 5.
Makutwa, Mzee Makucha alisema, sipendi fidhuli kama hizo. Wewe wajua kipato changu cha siku kutoka hapa, ila mimi sijui cha kutoka hapa. Heri wewe unayestaladhi katika machweo ambayo sasa ni mapambazuko kwako.
Vizuri. Pia Makutwa alimwambia Makuchwa aache kudhalilisha macho yake kwa kuchuuza akali ya vitu, afanye kupambazuka kwa kumwachia kijana mdogo afanye kazi hiyo, naye apumzike kwake. Kwa hivyo nimesema kuwa machweo ni uzee, si ndio? Katika uzeeni alimwambia kuwa aache kuchuuza zile vitu, ampe kijana mdogo afanye ile kazi, ndio yeye afurahie au apambazuke katika machweo yake, yaani kwa katika kule kupumzika kwake. Pia mzee Makutwa alimsuta Makucha kwa kuchuuza vitafunaji njiani badala ya kujishughulisha na biashara kubwa kubwa. Yaani alimsuta, anamwambia kuwa yeye anadhalilisha machweo yake, yaani ule uzee wake baada ya kustaafu kwa kuchuuza vile vitafuniaji badala ya kufanya nini? Ya kufanya biashara kubwa kubwa. Huu ni ukurasa 16. Pia ukurasa huo huo wa 16, machweo ya mzee Makutwa yalikuwa yamepambazuka, kwani ndiye pekee aliendesha gari la aina ya Probox mjini Kazakamba. Si tuliambiwa hivyo? Kwa hivyo yake yalikuwa yamepambazuka, yameanza kuwa mazuri. Dhamira ya mwandishi hapa dhamira kuonyesha kitu gani kutumia hadithi hii au kutufunza kitu gani? Kwanza, mwandishi alilenga kumulika viongozi waliostaafu wanavyoendeleza ukoloni mamboleo kwa kuwatumikisha vijana. Badala ya kuendeleza, baada ya kustaafu viongozi wanapaswa kutekeleza kazi au kuongoza jamii katika hali ambayo inafaa. Lakini tunamuona mzee Makutwa anaendeleza ukoloni mamboleo, si ni pale anawatumikisha wale vijana na ameweka ua ndio usiweze kutoroka, na si kuna bawabu. Aha. Jinsi watu wanavyojitajirisha kwa njia asi katika jamii. Kwa mfano mzee Makutwa anajitajirisha kwa njia ambayo isiyofaa,